Hello besties, how are you doing guys? Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's your first time to come across this video, make sure you like it, make sure you subscribe, turn on the notification bell so that anytime I post a video, YouTube will definitely notify you and you'll be among my first people to view my videos. If you are a returning subscriber, thank you so much for the support, and if you're new subscriber, of course, welcome and feel at home. This is home of positivity. Umekaribishwa huku, hakuna ati oh. Kama wewe ni mtu wa positivity, you are welcomed. So guys, wacha tuingie kwa hii video, and najua a lot of people wamekuwa wakijiuliza hii swali for so long, hawajaipata majibu, but guys, I don't think that you will ever know why. But leo wacheni niwaambie sababu ni gani, because najua some of you mna feeling like, oh, this girl angekuja tu afanye hivi na hivi na hivi, at least vitu zingine zingepungua. But guys, there is a reason as to why amekaa vile tu ako. So guys, it's all about Dem wa Facebook here in this video. Na najua a lot has been happening, a lot has been going on kuhusu msichana, matusi here and there, but all that time amekuwa silent. And hiyo ni kitu ambayo guys, there is a lot of noise in the background. Tafadhali, tafadhali mnisamehe, lazima tufanye video, watoto lazima wacheze, and tuende kunyamazisha watoto wa wenyewe huko nje na ni wengi wakicheza. So kuna swali ambalo watu wanajiulizanga, na ukipitia some of the comments ama kwa some of the videos zenye zinaongea about Baby or Dem wa Facebook, a lot of people wamekuwa wakijiuliza hii swali, why is Dem wa Facebook not coming out and speaking about this or saying something about this? At least ajitokeze aseme hivi na hivi na hivi, naambia au watu hivi na hivi, maybe things might change. At least watu wache kumtroll. But guys, that is not a solution. Yeah, inaweza kuwa solution, but unaweza pata yeah, ameongea, but hao watu tunadeal nao ni kina nani? And also hata akikuja ongee, these people will just use the same same words to attack her. Wataanza matusi pale, oh, roho mbaya, oh, roho ya shetani, oh, this and that. Si mnajua kwanza mtu amekuchukia usiwahi expect aongee vitu vizuri kukuhusu. Ati mtu ni your enemy, umeenda pale umeongea kitu hata kama ina make sense, my friend, hata kosa kuleta any negativity kwa hizo maneno zako. An enemy will always be an enemy. An enemy will always be an enemy. Hata we change. Kama amekuchukia, amekuchukia. Na kwanza kama amekuchukia na hujai mfanyia anything, huyo si mtu wa kuchange ama huyo si mtu ataongea vitu mzuri about you. So watu wengi wamekuwa wakisema kwa nini Baby ajitokezangi, at least aongee, maybe negativity zitapungua. Guys, silence is the best dose. Yes. Cause Baby angekuja aongee, watu wangeanza kuchukua zile maneno tu wakimpiga nazo, but akinyamaza watu watashindwa kumhandle, hawatajua huyu mtu tumwanzie wapi ama tuende wapi. But the moment ataongea, si watakuwa wanajua tunaweza anza hapa ama hapa. But hivyo wako watu wengi wamechanganyikiwa na yeye, hawajui waanze wapi, kwa saizi amenyamaza. Sasa utajitokeza uongee nini? Na wengine wanakujanga kucomment pale, wanakujanga tu wamchokoze waone kama atasema kitu, but hiyo ni kitu alisha choose mapema. Same case to Obinna, utachokoza Obinna and then umuone pale akikuja kubishana na nyinyi. No, silence is the best weapon and the best dose. Hata kama kuna mtu pia wewe hapo around anapendanga kukusumbua, ukisikia amesema nini usiende kumconfront. Yeah, anajua kuna time unaweza confront mtu, but sometimes unaweza sikia kitu na useme, ah, hizo tu ni za mtu akiwa immature, just leave that person alone. Usiende kumsumbua, acha tu aongee. Imagine ataongea leo, kesho, kesho kutwa, and then atachoka. Eh? Rende ilikuwa mingi yenye ilikuwa inatusi Baby. Sasa hii rende imebaki watu chache, wachache, na hao wachache ni wale wenye wanalipwa. Yeah, kuna watu wanalipwa. Kuna watu wanalipwa.
Yanalipangwa andike vitu za uongo na wanajua ya hizi ni uongo. So vile Bibi na Obinna walisema that yo tuweke maisha yetu private. That's when my haters walianza kucha. Ushaiona kuchanganyikiwa? Ushaiona mtu akifanyiwa deliverance vile huchanganyikiwa kwa jui amechanganyikiwa. And another thing guys, you can't fight mtu mwenye anaongozwa na God. Mtu wako na God, mtoto wa Mungu, mtu wa Mungu, my friend. My friend. You can't fight that person na ufaulu. In fact, wewe tu ndio unajiingiza kwa shida. Kwa sababu mtu Mungu atambariki. That's why unasikianga ile song ya baraka zako ni zako, baraka zako ni zako. Hata mtu aseme ni zake, haziwezi kuwa zake. Zikikuja Mungu ameshapanga ni zako, zitaremain kuwa zako. So that's why bibi ananga hiyo time ya kukuja kubishana na haters. Yeye anajua chenye anafanya. Another reason, anajua ni nini anataka. She really knows what she want. Eh? Anajua hii ndio anataka. So hana time ya kushinda huku anabishana na watu haters wenye maybe hawamtakii mazuri. Ana hiyo time. And that's why I choose kunyamaza. Cause sasa utakuja kubishana na mtu maybe kwa akili hana anything. Hamtapelekana mahali. Badala wao waongelelea about brand, wako pale kumtroll. Sijui kumwambia nini angandui. Anga nini? My friend. Aliamua kunyamaza cause anajua chenye anataka, she's focused. Hana time ya haters, hana time ya negativity kukuja hapa kutusiana na hater juu amemtusi. Nashindangwa na watu, nashanganga sana na watu wanakujanga kusema oh makeup, oh sura mbaya, oh kama si makeup. My friend, mtu akujiumba and never judge. Kwanza usiwahi ongea about nini ya mtu, inaitangwa aje, kuhusu vile mtu anakaa, looks. Never, never talk bad about ati mtu unakaa sura mbaya. My friend, hakuna mtu alijiumba ama akasema nataka God uniumbe nikiwa hivi na hivi na hivi. Yeah, mi hushangaa by the way mtu akisema oh sura mbaya. My friend, hakuna mtu alijiumba, na usiwahi, kama kuna makosa kubwa unaweza fanya, usiwahi tusi mtu na kupitia sura yake. Hakuna mtu alijiumba. Na kila mtu angekuwa anajiumba ama anaambia God amuumbe hivi na hivi, kila mtu angekuwa like this, wote tungekuwa tunafanana, but huo ni Mungu. Mungu mwenye aliweka jua ikuwe inawaka mchana, mwezi ikuwe inawaka usiku. Mungu mwenye aliumba mtu mweusi, mtu brown, not brown, light skin. Eh? Kwa hivyo unataka kukosoa makosa ya Mungu ukiambia mtu ni sura mbaya. Mi kama kuna kitu siwezi bishania na kuambia mtu sura mbaya. So wenye wako na hiyo tabia tafadhali just stop it. Just stop it. Stop it. Mkiona mtu akifanya kitu zuri, just congratulate that person. Mpeni maua yake. Mpeni maua yake cause pia nyinyi time yenu itafika. But kama wewe kazi yako ni mtu akifanya kitu you are there umenuna, umekasirika, God hatai kubless. In fact, una baraka unapea hao watu wenye unachukia cause inaenda huko. God, haters ndo wanatafutianga mtu mabaraka. God ataona watu wanakuchukia na yeye anasema hapa sasa ndio napita. Ndio pia wao waamini that kuna God. Hiyo ni kazi ya Mungu. So huwezi fight huyu msichana. Ni msichana anajituma, ni msichana kuna God na ni msichana anajua God. Yeah. So, usiwahi bishana na yeye. Wenye mnasema kuja ongee, baby hatai kuja kuongea, and that is one thing I know. Baby hataijitokeza kuaddress anything. Ataishingi hivyo. You just kaeni tu pale, muongee, but mtashtukianga tu yeye anasonga mbele. Mtakuwa mnashindwa, haya, huyu si tuliacha kukienda hivi na hivi na hivi. Hata why guys, hata why. So change, kama we ni mtu wa hiyo tabia, najua hao wenye wanasemanga baby aongee si haters, they are loyal fans wenye wanamtakia mazuri pia, wenye pia ufeel bad akikuwa trolled.
Na pia wenye wanamtakia mambo mzuri, cause pia mi kuna time ilifikanga ile time trolls zilikuwa zimechacha kabisa kabisa. Kwanza guys, after weekly show imekuwa terminated cause hakuna mtu alikuwa anajua what is happening. Si ndio ile time kulitokea mafans wakaekelewa that ni wao ndo wamefanya weekly show ishe, wakajam. Hapo sasa ndio negativity ilikuwa imechacha kabisa kabisa kabisa. Hata mi nika feel like, why is baby silent? Why is she not coming out and aongee tu about it? What is happening? Yani I was feeling like hapana, baby, unafaa kusema kitu. But guys, let me tell you. Let me tell you. Ni the same na ile kitu inasemanga huwezi pigana ama huwezi fight mtu ambaye God amemu anoint ama amemchoose kumtumikia. Huwezi. So guys, let me know what you think down in the comment section. Do you think that one day Dem wa Facebook will come out, or maybe Obinna talk about all these dramas zimekuwa zikiendelea about the haters and anything? Hapana, baby yo respond na winnings, yani vitu fiti fiti. So guys, that is it for this video. Make sure you subscribe, like, share and comment. Road to 7K subscribers. Tupatane kwa the next video. Nawapenda sana sana sana.